Uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo ni siku moja kabla ya tukio kubwa kabisa ambalo tunaenda kulishuhudia kesho siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2023, siku ya kilele cha wiki ya wanasimba ambayo ni Simba Day. Tunaenda kushuhudia kesho ambapo Simba ataenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos, mabingwa kutoka Zambia hawa ambao wako hapa Dar es Salaam kuanzia jana na kesho wanaenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba Sport Club. Na hapa ni mazoezi ya Power Dynamos ambayo yanaendelea hapa wakati huu uwanja wa Benjamin Mkapa, na uwanja huu ni uwanja ambao utatumika kuhosti huo mchezo kati ya Simba na Power Dynamos. Hichi ndio kikosi kamili ambacho kesho kitakuwa dimbani kwenye mchezo huo dhidi ya Simba, mchezo ambao utapigwa hapa hapa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni kwa masaa ya Afrika Mashariki na Kati. Hao unaoona ni mabingwa ambao msimu huu pia wanao jukumu la kuiwakilisha Zambia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuwa mabingwa pale Zambia. Ni mabingwa wa pale Zambia. Kwa hiyo kesho watakuwa kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba, Simba ambao wameandika rekodi hivi karibuni ya kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kuuza tiketi zao zote za mchezo siku 3 kabla ya siku ya tukio. Hilo limedhihirishwa kwenye peji rasmi za Simba ambapo tuliona sold out kwenye majukwaa yote kuanzia VIPA mpaka mzunguko, tiketi zote wakisema kwamba zimeshaisha. Lakini wakati ambao tunaenda kushuhudia tamasha hilo la Simba Day, tamasha ambalo litakutanisha Simba dhidi ya Power Dynamos. Ikumbukwe tu mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi na hilo limeshathibitishwa kupitia kwenye peji rasmi za klabu ya Simba. Lakini tamasha hilo litaenda sambamba na burudani zingine nyingi kweli kweli ambazo zitaendelea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Wasanii mbalimbali watakuwepo hapa uwanjani, mastaa wengi ambao unawafahamu kwenye kiwanda cha muziki watakuwepo hapa. Watu kama kina Joh Makini watakuwepo hapa, na leo alikuwepo hapa uwanjani kufanya sound check. Lakini kubwa zaidi anayesubiriwa ni mfalme wa Bongo Flava, King of Music. Tunamzungumzia Alikiba ambaye juzi tulishuhudia rasmi anahama alikokuwa anaishabikia mwanzo, nikimaanisha alikuwa shabiki wa Young Africans. Juzi tulishuhudia akihama kutoka Young Africans na kuibukia kwa wapinzani wao Simba. Hivyo kesho atakuwa ni sehemu ya wasanii ambao watawaburudisha wana Simba. Na nikwambie tu tamasha linategemewa kuwa tamasha kubwa kweli kweli, kwa sababu wana Simba wameitwa na wao wameitika. Kwa hiyo hali halisi ni kama hivi ambavyo unaona, na haya ni majira ya saa 12 za jioni. Power Dynamos wako uwanjani wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi ya mwisho. Tunaona kama hivi wakiwa wachezaji wakiwa hapa kwenye makundi wanaendelea kupasha misuli, lakini kwa mbele kule unawaona makocha wakuu wa benchi la ufundi wakiwa wanaendelea kufanya mipango yao ya kuona namna gani ambavyo hao unaoona ni makocha wa Power Dynamos ambao nao wako hapa uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha wanaiandaa timu yao ambao kesho wanaenda kucheza na Simba, lakini wakiwa wanajiweka tayari kabisa kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na mchezo wao wa kwanza watapiga na timu kutoka pale Zimbabwe, na kama watafanikiwa kutoboa hapo, basi mkondo wa pili inawezekana kabisa wakakutana na mnyama Simba ambaye yeye hachezi hatua ya awali, yeye anasubiri mtoano wa hatua ya kwanza ndipo atajua nani atacheza naye, na kuna uwezekano mkubwa Simba atacheza tena na Power Dynamos, na Power Dynamos yenyewe ndo hii hapa ambayo unaiona hapa uwanjani, wanaendelea kupasha misuli, wanaendelea kujiweka sawa tayari wakiwa kwa ajili ya mchezo wao wa kesho dhidi ya Simba. Na leo kulikuwa na mkutano na waandishi wa habari na kocha wa Power Dynamos mwenyewe alizungumza vya kutosha kweli kweli. Mechi hii anaichukulia kwa uzito mkubwa kuona namna gani ambavyo anaweza akaleta ushindani mkubwa kwenye kikosi cha Simba, na yeye alikiri kwamba anaifahamu Simba ni timu bora, anaifahamu Simba ni timu ambayo ina ubora mkubwa sana na itatumia mchezo huo kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini ukiachana na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mnyama Simba msimu huu tutashuhudia akishiriki yale mashindano ya Super League Afrika, mashindano ya Super League. Mnyama Simba ni miongoni mwa timu 8 ambazo Atashiriki yale mashindano. Kwa hiyo mnyama Simba amefanya usajili mkubwa akitaraji kufanya vizuri kuanzia kwenye mashindano ya ndani ambayo kwanza tutaanza kumuona kwenye ngao ya jamii pale Tanga, mashindano ambayo yataanza Jumanne, na mchezo wa kwanza kabisa wa nusu fainali utakuwa kati ya Young Africans na Azam, lakini mchezo wa pili utakuwa kati ya mnyama Simba na dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo usajili ambao wameufanya Simba ni kuona namna gani ambavyo anaweza akafanya vizuri kwanza kwenye mashindano ya ndani, tukianza huko kwenye ngao ya jamii, lakini kwenye ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League, lakini ligi ya mabingwa barani Afrika Champions League, lakini kubwa zaidi ni kule kwenye Super League ambako anakutazama kwa jicho la tatu kweli kweli, jicho la kiufundi kuona namna gani ambavyo anaweza akafanya vizuri. Kwa mnyama Simba usajili wake watu wengi tumemuona, hata yule mbaya wao wa muda mrefu Luis Jose Miquissone amerudi kwenye kikosi cha Simba, lakini wamekuja watu wengi kina Molon, wamekuja kwenye kikosi. Hao wote wamekuja kuimarisha Simba ambayo ilikosa mataji kwa misimu miwili mfululizo. Wao wanaamini kwa usajili ambao wameufanya msimu huu na kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya vizuri zaidi. Naam, mazoezi ni kama hivi ambavyo unaona yanazidi kuendelea, wachezaji wakiwa wanaendelea kujiweka sawa kuona namna gani ambavyo wanaweza ukafiti kweli kweli kwa ajili ya mshindano kwa mechi hiyo ya kesho. Naam, kama unavyoona sasa mambo yanazidi kuendelea hapa na kocha ameshasogea kwa wachezaji kuona namna gani anaweza kuwapa zile program mbalimbali kwa ajili ya kujiweka vizuri kabisa kwa ajili ya kumvaa mnyama Simba hapo kesho. Na mnyama Simba kweli kweli yuko vizuri kweli kweli, na kuambie tu na afisa habari amekuambia tukio hili la Simba la kesho litakuwa la moto kweli kweli. Wao wamejiandaa na utakuwa ni mtoko kwa wana Simba, lakini tahadhari imeshawekwa, tiketi zilishauzwa zote kwa muda mrefu sana. Leo Ahmed Ally ameweka tahadhari kwa wale wote ambao wana tiketi, basi hakuna sababu ya kusogea hapa Benjamin Mkapa ili kuepusha usumbufu ambao sio wa msingi. Wewe baki nyumbani, tazama mechi hii kupitia Azam TV. Hiki ni kitu ambacho amekizungumza afisa habari wa Simba. Mchezo huu kesho utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, na watu wote tuko tayari kuona namna gani ambavyo mnyama Simba ataucheza mchezo huo, na kesho ndiyo itakuwa ni nafasi ya wana Simba kuwaona wachezaji wao wote ambao wamesajiliwa kwenye kikosi chao, kwa sababu tangu usajili ufungwe Simba ilienda Uturuki kwenye maandalizi na wanasimba hawakupata nafasi ya kuona wachezaji wote ambao wamesajiliwa kwenye kikosi. Kwa hiyo kesho wanasimba watakaa chonjo, kesho wanasimba watakaa macho kuona namna gani wachezaji wale ambao wanasajiliwa ubora wao, wale akina Kramo, akina Fabrice Ngoma, wote hawa kesho wataonekana hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Na wanasimba kweli kweli, usajili ambao wamefanya wameitika, wanasimba wamenunua tiketi zao zote mapema kabisa. Hii ni kuona namna gani ambavyo wanakuja kuona usajili wao mpya, usajili ambao wameufanya. Bwana, tuzidi kufuatilia, sisi tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea mambo yote ambayo yanaendelea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia leo siku moja kabla ya mchezo, lakini mpaka kesho yenyewe matukio yote sisi tutakusogezea. Sauti ambayo inasikika hapa ni sauti ya Sostenes Ndunguru ambaye nimekusogezea hayo mambo yote ambayo yanaendelea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kesho tutaenda kushuhudia tukio lenyewe. Asante sana, zidi kutufuatilia.